The Smile on SKG TV.
Wapenzi watazamaji wa SKG TV, bwana uko nami wananiita Vani Beni Kimi, ripota kutoka SKG TV kwenye Life Story. Sasa SKG TV imesafiri moja kwa moja mpaka kumfikia mtu ambaye ametumia kipaji chake na nguvu zake kutafsiri mkanda wa maisha ya Yesu kwa lugha ya Kinyamwezi. Huyu ni Mtanzania, anaishi mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge. Ametumia muda wake mwingi sana kutafsiri mkanda wa maisha ya Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaa nami kuona changamoto na mambo gani ambayo ameyapitia wakati anatafsiri mkanda wa maisha ya Yesu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel ya SKG TV, ila usisahau kunifollow kwenye Instagram wananiita Vani Beni Kimi kwa ajili ya kwenda na update zote mpya ambazo zitakuwa online kupitia SKG TV kwenye Life Story.
Itonilwe munu akazukaga kumkate dosumba kumhayo gwa Mulungu. Ilwe numba yane yele numba ya kulomba alesi mwayibezaja ipilinga lya basambo. Esi ndemuwela inwe mulinigwa batogagwe banisi binwe.
Je, mtu huyu ni nani?
Mimi ninaitwa Tennyson Matthew Mkasiwa, ni mzaliwa wa wilaya ya Sikonge. Nimelelewa katika kanisa la Moravian katika wilaya hii hii ya Sikonge. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza, nimeishia darasa la 4. Lakini nimelelewa katika nyumba ya Kikristo. Wazazi wangu baba na mama walikuwa Wakristo, lakini nikalelewa kwa babu mzaa mama akiwa mwinjilisti. Kwa hiyo nimekulia katika mazingira ya kanisa la Moravian. Mahusiano ya mimi na kanisa, kwanza nimekuwa tangu utoto nimependa sana kuimba kwaya. Kwa hiyo katika kuimba, kumsifu Mungu kwa kuimba, nilikuwa napendelea kila wakati niwe ninaimba.
Yesu.
Na kwa hali hiyo ikanipelekea hata mimi mwenyewe kuwa mwalimu wa kwaya.
Yesu.
Wakati ule, kwa sababu nimelelewa katika kanisa, katika nyumba ya utumishi, nikawa mwalimu wa Sunday school. Pamoja na kuwa mwalimu wa Sunday school, baada ya kuoa ndipo kanisa likaamua kunichagua kwanza.
Uko bankwitile Ndiko kuona hangi.
Wakati ule tulikuwa tunachaguliwa kuwa mzee wa kanisa mpaka uwe na mke. Nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Uzee wa kanisa nimeutumikia kuanzia 64 mpaka 70. Ndipo nikateuliwa kuwa mwinjilisti. 70 tarehe 1 mwaka wa 70 ndipo nilipokuwa nasimikwa rasmi kuwa mwinjilisti. Niseme tu pamoja na kuna nini na nini, lakini nimekuwa mwinjilisti kuanzia mwaka 70 mpaka leo.
Taarifa inavyokuja huwa inakuja vibaya na inakuja vizuri. Je, taarifa ilivyokufikia kwamba wewe ni mmoja wa wale watakaokwenda kutafsiri mkanda wa maisha ya Yesu ulichukuliaje?
Kwina kikwenuko.
Baada ya kupata taarifa hizo, niwe wazi, kwanza nilijisikia furaha sana, kwa sababu nitakuwa miongoni mwa watu walioshiriki karibu shughuli za Yesu.
Hu Yesu wa Nazareti ulibita.
Moja.
Bonaga lelo
Lakini pili, nilifurahi mimi kama mwinjilisti na elimu yangu ya chini, leo ninachaguliwa kwenda kuzungumza maisha ya Yesu kwa lugha ya Kinyamwezi.
isanizo lyako lyako.
Niliona kama nimeshukiwa na kitu ambacho sikutegemea kukipata katika maisha yangu.
Kwa nini ulichaguliwa kuigiza kama Yesu na kuingiza sauti kwa lugha ya Kinyamwezi?
Mpaka kufikia hatua ya kutafakari mkanda wa maisha ya Yesu kwa Kinyamwezi, ninakumbuka kwamba ni mchungaji Mmanywa ambaye sasa ni marehemu, alikwenda Marekani, na yeye ndiye aliyefanya utaratibu huo. Baada ya kuangalia mkanda wa maisha ya Yesu kwa lugha ya Kiingereza au kiwapi sijui, lakini akaona kwamba afadhali tutowe na sisi kwa lugha ya Kinyamwezi. Mchungaji Mmanywa na mke wake ndio walifanya utaratibu huo. Huu mkanda tumeurekodi,
Nze nawawila mukuleka kunsanizya.
ninaamini na watu kutoka Marekani,
Nambe namuwuza luwuzi mukakolile kunitauka.
na ulifadhiliwa na Wamarekani. Mchungaji Mmanywa Aligundua kwamba mtu anayeweza akaongea vizuri Kinyamwezi ni mwinjilisti Mkasiwa. Ndipo nikaonekana na ndipo nikaitwa.
Ing'we bagulumi, kela omo mugati nino uzitungulila ng'ombe na mpunda kuluvegili zikanwe lusiku lwa Sabato. Lelo uyu aha wa ubyalo mu Abrahamu homwene shetani wamutungaga myaka 18. Aleke kutungulwa halusiku lwa Sabato.
Mimi niliact kama Yesu kwa
Mengi huwa yanafanyika wakati jambo linafanyika. Je, ni mambo gani ambayo mlikuwa mnayafanya wakati mnakwenda kutafsiri mkanda wa maisha ya Yesu?
kusaidia wenzangu kwamba hapa utamke hivi, sio hivyo.
Wile ebe uli Masiya?
Sawa. Kwa hiyo muda mwingi mimi ilibidi niwe pale.
Kila jambo unalolifanya huwa lina changamoto. Je, changamoto gani ulizipata wakati mnatafsiri mkanda wa maisha ya Yesu?
Changamoto tulizokutana nazo, kwanza kuuacha mji wako na kwenda kuwa mahali pengine, hiyo ni changamoto kubwa.
Kunguno yinu mwapibile kumanicha lwiso lwa utemi wa Mulungu.
Lakini pia
Alesi ko bangi balamanicha kunzila ya mikolani, kegele balinge alisi baleke kuwona, bigwe alisi baleke kumanicha.
kuwa katika mazingira ambayo hujayazoea. Nashukuru kwamba tulilikula vizuri na hivi, lakini changamoto kwa sababu huelewi kwamba utaongea nini. Afadhali tungekuwa tumefanyiwa darasa tukaelezwa kwamba mnakwenda kufanyiwa hiki, mnakwenda kufanya hivi. Ingawaje tulikuwa na picha kwamba tunakwenda kwa
Nsholo kwa museka wa lelo kwisi mulasaye na kulila.
maisha ya Yesu kwa lugha ya Kinyamwezi, lakini tunakwenda kwa act vipi? Kwanza niseme wazi, kwa act ni Kiingereza, sio?
Guli muhayo gwa Mulungu.
Kuigiza. Sasa unakwenda kuigiza vipi?
Izo zyagwila hanzila bali abo baligwigwa. Haho
Hii nayo ilikuwa changamoto, na ilibidi hata wengine wajitoe, wakasema kwamba mimi siwezi. Sawa? Ilikuwa ni changamoto.
Baba ubatondole kwisi bakamanikizi icho balita. Yoheninga isusune akowalile kwiyongezeza myaka munumba yako kampile minzi gako magulu gami alesi oyu wangusaga magulu kumi nsozi gakwe.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.